Wachambuzi wamenyamaza kimya, wao wanapusha ajenda mchezo uwepo. Wandazimu wakubwa. Yaani tuko tayari hii nchi itikisike. Tunaongea kweli wana Yanga, tumeshaelewana.
Wewe unamaanisha upo tayari nchi kinuke?
Tuko tayari kunuka kwenye mpira. Tuko tayari, yani kivyovyote kwa yoyote ndo atatujua sisi tunaongea kina nani sasa. Sababu umeshakuwa kama usubwada. Umeshakuwa huu sasa uhuni wa mpira.
Baada ya Simba kuwasogelea kwa pointi ndio umezungumza.
Umeelewa vizuri? Sio baada ya Simba kuwasogelea. Nimemsikia Mguto muhuni tu, hafai kuwa kiongozi, hata hafai kuongoza familia, hafai kuongoza chochote duniani yule Mguto.
Maana pointi moja sasa hivi.
Umeelewa vizuri? Anasema jana nimemsikia alichotuuzi sana, anasema kanuni itafanya kazi. Pum. Yaani wewe bwana nisikilize vizuri. Anasema kanuni itafanya kazi. Alafu kanuni hiyo hiyo mechi yeye aligairisha kwa kanuni ya ngapi? Kama kanuni inafanya kazi, kwa ajili gani kanuni ambayo anasemea aligairisha mechi kwa kanuni gani? Simba aligomea kuja kwa kanuni gani? Na kanuni inasemaje? Asipokuja mtu kanuni inasemaje? Alafu jana anasema, anaulizwa dabi ipo, wanayechapisha jezi hatuchezi ngo. Mguto tunakuambia wewe mtoto mdogo, hata kama mzee umejivunja heshima kama alivyojivunja dalali. Na wewe maneno yako unayesema Mguto, tunakuambia hivi, sisi hatujali tunaenda wapi sasa hivi. Hatujali tunaenda kwenye uchaguzi, hatujali tunaenda kwenye nini.
Kiongozi kasema
Nisikilize mimi ninachokuambia. Huyu anataka mbwai iwe mbwai. Sijui unaelewa vizuri. Hii ngoma hii tunakwambieni kabisa TFF, machafuko ya mpira ndo yanaenda kutokea. Tuko tayari afukoni hapa. Tufutwe, tuko tayari hapa. Kivyo vyote hapa chani ifutwe. Lakini hapa tuko tayari tufungiwe kivyo vyote kwa mpango huo, kwa sababu nisikilize. Hawachambuzi wanayechambua wao hawataki kuwapa makosa hawa TFF bodi ya ligi. Sijui unaelewa vizuri. Wao ndio walioyumbisha idabi isichezeke. Kama Simba alifanya uhuni, wao na wakawa uhuni zaidi. Alafu Yanga anapokuja kuoji hawampi haki. Simba walimpa haki ya kihuni, Yanga anaojia haki ya kikanuni, hawampi haki. Maana yake hiki wanachokitafuta watakipata, kwa sababu sisi sio kwamba eti hatuendi kucheza tarehe 15 tu. Yaani ligi yenyewe ndio itakuwa imevurugika hapo.
Kilinge, nchi yetu ina image nzuri sana hasa kwa upande wa mpira, na ndio maana CAF wanaiangalia, lakini pia FIFA pia wanaiangalia hapa, kwa sababu tumeona juhudi binafsi za serikali inajenga viwanja. Arusha kuna uwanja, Kizimkazi kuna viwanja ambavyo vina
Nisikilize, mpango huo ndio mnatuletea siasa, alafu tunaumia sisi watu wa Yanga. Siasa hiyo mnatuletea sisi. Yaani sisi ndio mnatupa kama yani ile kama mizigo yote ya mimavi watu wa Yanga. Umeelewa? Simba anapolikoroga, anapokunya, yeye aone juhudi za mama. Alipogairisha pale ile mechi, yeye juhudi za mama.